Habari zenu, niko hapa na there's something nimeona na ni kitu ambayo nimesikia na nimeona Dave akisema. Unajua Senior Dave ni mtu ambayo ni vigumu sana kucompete naye because Senior Dave is very wise person. If you see the movement and the reaction from Senior Dave and Fred are totally different. Manake Fred yeye amechukua kitu kama ako na siri, anataka kulipa kisasi. Anaforce huyo mama, anakosa kujua huyo mama amebadilika, anafaa ajue hivyo. Angekuwa bado ni mchawi hajaombewa, ningekubali mwarasi venye unataka. Lakini saa hii unafaa ujue huyu mama ameombewa. So this year Fred, mimi sijafurahia venye umebehave na huyo mama. You need to be someone who is very very wise. Unaelewa? You need to be very very wise. Huwezi kuwa tu wewe unakuja unaanza tu unataka tu kuanza tu kupigana na huyo mama. Unataka kupigana na huyo mama ati sijui you want to apply force. Sijui ni DCI, so DCI. Hata mimi DCI na I don't behave like that. You know, mimi najua kitu vitu za spiritual and spiritually, I know vitu za spiritually ni vitu ambavyo huwezi pigana nayo. Unaelewa? Hapo ni Mungu tu. So huyo mama mpeleke pole pole. Usilete pusi yako hapo venye ulinyonga ule jamaa akakufa. Instead of kunyonga huyo jamaa, usingenyonga ule mzee akufe. Mungerudi mkanyonga huyo mzee. Sasa mimi nakuomba kwa unyenyekevu. Tulieni, tulia tu. Msipigane, msipige kelele, lakini mkae na mkijua. Wacha nikwambie real. Kaeni mkijua ya kwamba huyo mama ni mama amebadilika saa hii. Usikuwe na hasira. I really like how Dave behave and I really like how Dave has talked to DCI and Apostle Joshua. Dave ni mtu ambaye anakujanga na idea, ni mtu ambaye amezaliwa bright already. Dave is intelligent. Dave is intelligent. Amejua kubehave na pumbafu, mtu pumbafu. Amejua kubehave, amejua kufanya kazi na mtu ambaye hana akili timamu. Amejua kufanya kazi na mtu ambaye ako mwerevu. Amejua kufanya kazi na mtu ambaye hajielewi. Dave ni mtu anaweza kufanya kazi na kila mtu. Nyinyi mmeona Fred anapiga thumbs, anapiga chest sana. Si mimi nita apply hiyo kazi, sijui lazima nitafute polisi moja hapa wa Tanzania. Wacha fala ya serikali kwa hiyo. Hiyo sio kazi ya serikali. Alafu ya pili, kaeni mkijua mko nchi ya jirani na wao wa Tanzania hatuelewanangi nayo sana. Ni mambo ya kimtandaoni venye wanatusiana Kenya kwa Tanzania. Msikuje leto pusi huko mkuje mkashikwa huko. Msilete pusi ukuje mkashikwa huko mubaki huko. Mimi siko na sitatetea kila mtu. Sitatetea mtu yeyote. Sitatetea mtu yeyote. Sasa saa hii kaeni mkijua mimi siko hapo. Unaelewa ndugu yangu? Mimi siko hapo na sitakutetea. Siko na sitakutetea. Ukifanya upusi lazima tujue umefanya upusi. So Senior Dave, I really like how you handle Fred and Pastor Joshua. Coming to Tycoon. Tycoon tumejua tu unavuta bangi. Na tumejua tu bangi wanga inasaidia sana. Lakini usiruhusu bangi ambayo unavuta ikicontrol. Because kama bangi imekucontrol, hiyo utaharibu vitu nyingi. Wewe kwanza ulisema mimi sioni shida kama umekuwa live, manake hapo ndio mnaweza pata kitu kidogo. Dave pia nashikwa na aibu. Nashikwa na aibu ati haezi kuwa naomba omba. That's not the point ndugu yangu. Sisi bora mkuwe salama na kazi zenu zikuwe successful. Usikuwa na unaona ubaya sijui unaomba. Kila mtu anga anaomba, but it depend unaomba nini na wakati gani. Kama kitu ya maana hii, kama hii, tumejua nyinyi mmeenda safari, lazima muombe, lazima work for support. So usikuwe unakasirika sijui Tycoon ameingia live. Wewe elewa Tycoon ni mtu ambaye anavuta bangi, akili yake haifanyi vizuri. So hakuna sasa umpigie kelele. Ndio yule mafriend zenu, mama Elvis zenu, watu ambao kwa wanavuta bangi, so ndio hao ni wachai huko. Na huyu mvutaji bangi ndio naona ndio hapa sasa hivi. Let me tell you something. Hakikisheni Bravo amekufa ama amebadilika totally. Aombewe, ashikwe mguu kichwa, aombewe hadi shetani toke zote na destroy that guy. Na vingumu mudestroy ni kabisa, abadilike ama uliwe, anyongwe life, akufe baki huko. Kama hizi badilika, Bravo anyongwe awache huko. Ombe, hey. Sasa sina niseme nini? Wacha tu. Mungu ndiye amejua. Acha mimi nimeona venye Ibra ndani na Ibra na Charles. Ah, mimi sina nguvu. Bye bye. Sina nguvu.